Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kuwatangazia ndugu zetu watazamaji ya kwamba tarehe 18 Jumamosi kuanzia saa 3 tutakuwa na mchango katika Swahili Culture, yani holi la Swahili Culture. Mchango huo ni kwa minajili ya kulikamilisha lile jengo ambalo tulilianzisha katika eneo la Mpeketoni. Jengo hilo makusudio yake ni kuwa pato ambalo litapatikana katika jengo hilo litakuwa ni lenye kusaidia madrasa ambayo iko katika mji wa Myabogi. Na mgeni wa heshima katika
Mchango huu, mgeni wetu wa heshima atakuwa si mwingine isipokuwa ni mwenzetu jamaa wa kutoka Myabogi, Lieutenant General Badi, ambaye ni msimamizi mkuu wa Nairobi Metropolitan. Kwa hivyo na waomba ndugu wote wapendwa, wenyeji na wageni, tushirikiane katika jambo hili ili tulifaulishe, tupate kuondoa hii dhiki ya kuweza kuwasimamia walimu na mahitaji ya mambo mengine. Shukran, wabillahi taufik.
Nafikiria tuwafikia kilele cha mambo yetu. Tumenang'ana siku nyingi na taufiki iko kwa Mungu, na inshallah tuwasisitiza watu wetu wafike tarehe 18 mwezi wa 12 saa 3 asubuhi Swahili Culture, na tukiwa pamoja tuweza kufanya mengi, na inshallah Mungu alete taufiki.
Kamati ya Myabogi yasisitiza watu wote waje kwenye mchango. Zaidi twasema Meja Badi, Meja Lieutenant Badi atakuwa mgeni wa heshima na anataraji kuona wenzake wa Myabogi. Kwa hivyo wenzetu wa Myabogi tuwe pamoja siku hiyo inshallah.
Mimi kama chairman wa komiti ya wakfu, mchango wa wakfu wa Myabogi, nachukua fursa hii tena kuwahimiza wanati wa Myabogi na wageni tuje tusaidiane kuchangia hili jambo la khairat, kwani chochote utachokitoa mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kukikuta inshallah yaumul kiyama.
Baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutakia radhi na rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumekaa kama kamati ya watu wa Myabogi na tumeamua tarehe 18 inshallah tutakuwa na mchango mkubwa ambao utafanyika Swahili Culture. Tunaomba ndugu wahisani wote, tunaomba mhudhurie katika mchango kama huo inshallah, wabillahi tawfik.
Nawaalika tena kwenye mchango ambao utakuwa Jumamosi tarehe 18. Nawaomba kila mtu aje, kuweko kwako, mchango wako, zote hizo zitakuwa faida kwetu na zitakuwa faida kwako mbele ya Mwenyezi Mungu kesho yaumul Kiyama. Asanteni.
Tuwasisitiza watu wa Myabogi na marafiki watu wa Myabogi kufika Swahili Culture saa 3 asubuhi kushirikiana na wenzao kwa huu mchango ambao tuendeleza, na kufika kwako, mchango wako, zote ni vitu muhimu. Kwa hivyo ukiwa na mchango, ukiwa mchango wako ni kufika, ikiwa mchango yako ni kuhimiza, mchango wako ni kupeana wengine moyo, zote hizo ni michango na tuikaribisha, na hatutaki mtu awe nje kwa sababu ya unyonge wake ama kwa sababu pengine hana kitu ama vitu ni vingi. Kupeana mwenzako moyo ni kitu tayari, kushiriki ni kitu, kupeana ni kitu. Kwa hivyo wote tuwakaribisha na karibuni nyote, na taufiki iko kwa Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.